Bless me. And his father said to him, "Who are you?" So he said, "I am your son, your firstborn Esau." Nataka turuke kidogo tuende mstari wa 40 kwa sababu ya wakati. At least tumepata story ni gani. Wacha tuende mstari wa 40. 40 inasema, "By your sword you shall live, and you shall serve your brother. And it shall come to pass, when you become restless, that you shall break his yoke from your neck." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By your sword you shall live, and you shall serve your brother. And it shall come to pass, when you become restless, that you shall break his yoke from your neck. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende Isaya 62. Isaya 62. Isaya 62. Isaya 62 inasema mstari wa kwanza, "For Zion's sake I will not hold my peace, and for Jerusalem's sake I will not rest, until our righteousness go forth as brightness, and our salvation as lamp that burns." Twende mstari wa 7 hapo hapo inasema, "And give him no rest till he establishes and till he makes Jerusalem a praise in the heart. And the Lord has sworn." Tuanze mstari wa 6 hapo, nataka verse 2. Hutaki kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rest ni kutulia, na restless ni kumaanisha ya kwamba hautaki kutulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo becoming restless ninasema ya kwamba kuwa ama kujiweka katika hali ya kwamba hautatulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nazungumzia kuhusu mada kwamba kujifanya ama kujiweka katika hali ya kwamba hauwezi ukatulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kila mtu anajua story ya kijana ya Yakobo na Esau. Na baba yao Isaka akaamua kuwabariki, maana siku zake zilikuwa zimeenda. Kwa hivyo akatengeneza kama kawaida, kijana wa kwanza ndiye alikuwa anabarikiwa ili kwamba abaki na zile baraka ili aendeleze familia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba Esau ndiye alikuwa mkubwa na Yakobo ndiye alikuwa wa pili. Na Isaka akaamua kumbariki yule Esau na akamwambia, enda uwinde, unitengenezee mboga smart, unitengenezee mchuzi, unitengenezee kitu kizuri ili kwamba nafsi yangu ifurahi ili nipate kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yakobo kupitia mama yake akasikia ile siri, akaenda akamwambia Yakobo, kwa sababu kawaida ya wazazi kuna vile unapenda huyu na huyu anapenda yule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa Yakobo ama kwa Isaka si kwamba alipenda Esau, hapana. Hiyo ilikuwa ni desturi, ilikuwa ni lazima abariki kijana wa kwanza, lakini mama yake Yakobo alikuwa anampenda. Kwa hivyo akamtobolea ile siri na akamwambia, kuko hivi na hivi, babako anataka kubariki ndugu yako, kwa hivyo fanya chochote unaweza kufanya ili ubarikiwe wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitaki kuingia sana kuhusu hiyo story, lakini nataka kukuleta katika mwangaza kwa kile tunachokizungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Yakobo akaenda akatengeneza mboga, akatengeneza mchuzi, akaletea baba yake. Na alipomletea akambariki tayari. Mahali tumeanzia kusoma, Yakobo amekwisha kubarikiwa na akatoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipotoka ndipo Esau naye akaingia. Alipoingia akamwambia baba, nimekuja kama ulivyoniagiza, nataka baraka zangu. Babake akashtuka, imekuwaje nimebariki? Kwani si wewe nimebariki? Bwana Yesu asifiwe. Esau akatetemeka, akaanza kulia, akashangaa, ni vipi sasa umebariki na umebariki nani? Mimi ndio nafika, ni nani umebariki? Akamwambia, my son, I have already released my blessing and I have no choice. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia, nimekwisha kumbariki ndugu yako Yakobo na nimempa baraka zote. Nimemwambia atakutawala, nimemwambia nimempa baraka zote, hakuna kitu nimebakisha. Hebu imagine hiyo situation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu piga picha ukiwa katika hiyo hali. Ulikuwa ubarikiwe wewe, lakini umekuja ukapata zile baraka Na and you have no choice. Na ukiambia mwenye kubariki, mwa baba nibariki tu zangu, huyo umempa zake, anakuambia I have nothing remaining. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi wetu siku za leo tunaishi hivyo. Unapata kwamba watu wamebarikiwa, watu wameomba wakajibiwa, watu wametafuta kazi wakapata, watu wametafuta kuinuliwa wakainuliwa, promotions wakapata, lakini wewe mwenyewe hata unafika tu hivi unasikia hata kulikuwa na chance lakini tumepeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That feeling. Kila wakati ukifika, unafikanga tu wakati ishafanyika. Unasikia kuna 10 people they are needed. Ukienda unapata wewe ni wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mhubiri inasema ya kwamba wafalme, watu ambao wanafaa kutembea katika farasi ndio wanatembea miguu, na wale wanafaa kutembea miguu wanatembea juu ya farasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasemaje? Esau ndiye alikuwa anastahili baraka, maana ndiye wa kwanza kuzaliwa, yeye ndiye mzaliwa wa kwanza, lakini baraka zake zikabadilishwa zikapewa Yakobo. Nasema nini? Inawezekana baraka zikawa za kwako, lakini zikabadilishwa zikapewa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Promotion inaweza ikakuwa ya kwako, lakini ikafanyika ujanja mahali ikapewa mwingine. Hata katika nchi ya Kenya kumekuwa na hiyo pattern ya kwamba unapigiwa kura lakini sio unapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua hiyo mnashikanisha haraka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata baraka ni za kwako lakini hautawahi zipata. Lakini leo nimekuletea habari njema kuhusu wale waliokosa, kuhusu wale ambao baraka zilikuwa za kwao lakini zikaenda kwa mwingine. Pigia Yesu makofi. Biblia inasema ya kwamba Esau akalia mbele za baba yake, akamwambia, baba, kwani haujabakisha hata moja ukaniambia tu utabarikiwa? Kwani baraka si ni kunena, si uniambie tu nimebarikiwa? Biblia inasema ya kwamba Isaka akamwambia, mwanangu, nimepeana kila kitu na sina chochote. Lakini kabla hajamaliza mahali, kuna mahali waliteremka, wakaongea wakaongea, akamwambia kitu moja ambayo nataka nikwambie siku ya leo. Hata kama umebadilishiwa, hata kama wamebarikiwa, mahali ulikuwa ubarikiwe, bado there is an opportunity and it can change. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Isaka akamwambia Esau, nimemaliza kila kitu, lakini mahali tumesoma Biblia inasema ya kwamba nimembariki mwana Yakobo ndugu yako. Wacha turudi pale ndio tuelewe vizuri. Hapo Genesis chapter 27. Genesis hapo 27 verse 40. Imesema hivi. Verse 40. By your sword you shall live. Yesu asifiwe. By your sword you shall live and you shall serve your brother. Hebu sikia zile baraka Esau anapatiwa. Anaambiwa kwa upanga wako utaishi. Hiyo inaitwa self security. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mfanyikazi wa serikali unapewa security na serikali. Ingawaje siku hizi kuna kutolewa, zinaondolewa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa kwa upanga utaishi na utamtumikia ndugu yako. Hebu imagine wewe ndiye mzaliwa wa kwanza, wewe ndiye mkubwa kwenu, lakini kijana mdogo, the last born, ama mdogo wako anainuliwa kiasi kwamba utafanya kazi kwake, utamtumikia, utafanya kila kitu, yeye ndiye bosi wako, ndiye atakuwa anakulipa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua una feel. Akamwambia, lakini sikiza, and it shall come to pass. Sijui nani ako na Kiswahili tusome. Acha nikusomee tu, niko na Kiswahili yangu hapa. 27:40 inasema hivi, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Lakini verse ya mwisho inasema baraka zako zimeenda, ukijifanya mjinga pale utulie, ukae tu wa kutulia, utabaki mtumwa siku zote. Lakini unataka kufika katika hali ya kuchoka, useme kuanzia siku ya leo nimechoka na hii hali, nimechoka na masimango, nimechoka na kutumikishwa, nimechoka na hiki. When you grow restless, you shall break that yoke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Becoming restless. Biblia tumesoma katika kitabu cha Isaya, anasema ya kwamba nimewaweka wachungaji, watchmen, watu ambao watachunga kundi langu. Biblia inasema ya kwamba na hawatapumzika usiku na mchana wakiliombea, hawatachoka usiku na mchana. They will have no rest, they will not hold their peace. My brother, my Sister, the reason as to why you are in that situation sio kwa sababu aliulaaniwa, si kwa sababu baraka zilimwendea mwingine, ni kwa sababu you are resting. Not restless, you are resting. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo amebarikiwa kwa nafasi ya Esau, lakini Yakobo akamwambia, ingawaje nimepeana baraka zote, ingawaje nimekwisha kumbariki Yakobo, nikamwambia utamtumikia, nikamwambia hivi na hivi, lakini akamwambia there is still another opportunity, there is still another chance that when you grow restless, that is when you will break that yoke. Mpendwa, nakwambia ya kwamba hiyo hali unayoishi, unalalamikia watu, babako hakukusomesha, mamako alikuwa hivi, mamako akafanya kile, na ndugu yako akafanya kile, until you will grow restless, that is when you will break that yoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are two chances in life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are two chances in life. Hata kama utashika ingine, shika hiyo siku ya leo. There are two chances in life. One is freely given. Two kinds of opportunities in life. Ya kwanza huwa inapeanwa bure. Mungu amekupa uzima, hiyo ni freely, amekupa bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kubarikiwa kwa Yakobo si kuwa kazi yake aliyofanya, hiyo alipatiwa bure. Kwa hivyo kuna chance ambayo inapatianwa bure, na ya pili you have to fight for it. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chances, two chances, two kinds of opportunities. One, you can be given freely, else you have to fight for. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukabarikiwa ukatembea kwa sababu umebarikiwa. Abrahamu alibarikiwa na akaambiwa uzao wako wote umebarikiwa. Kwa hivyo Isaka hakubarikiwa kwa sababu ya kazi yake, amebarikiwa kwa sababu uzao wa Ibrahimu automatically umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna sisi hapa, sisi si uzao wa Ibrahimu, sisi hatuna chochote. Now, if we want to be like Abraham, we must fight for that chance. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aina ngapi? Mbili za opportunities. You are either given it for free or you fight for it. Na ndiposa Isaka akamwambia Yakobo, nimembariki, freely given, but to you, if you want to have the same chance, you have to fight for it. You have to break that yoke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kitu ambacho Yakobo aliambiwa a break. Hakuna masharti yoyote alipatiwa. Alifanya tu kupewa baraka. Utakuwa tajiri, utakuwa hiki na kile, utakuwa utapanuka, mipaka yako itakuwa mikubwa, utakuwa na mifugo. Akabarikiwa baraka za bure. Lakini Isaka akamwambia Esau, lakini on your part, if you want to be blessed, if you want to expand, there is only one chance remaining, fighting for it. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu ambaye awezi akainuliwa, hakuna mtu ambaye awezi akabarikiwa, lakini tofauti ni kujua, are you to be freely given or are you going to fight for it? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi wetu unaotuona tunagaragara huko kila mahali ni kwa sababu tulikosea the first opportunity ya kupewa bure, na ndio maana we are fighting every day, every night, because even if we are not going to fight, we are going to get nothing. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The reason as to why you are the way you are ni kwa sababu katika lineage yako hakuna baraka zozote. Mama yako hana baraka, baba yako hana chochote cha kukupa, lakini bado uko resting, bado uko comfortable, uko katika comfort zone. My brother, my sister, if at all you want anything to change in your life, you must realize that you missed the freely given opportunity. Now the one that is remaining, you must fight for it. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia, wewe mtumikie ndugu yako, lakini ile siku itafika uchoke. My brother, my sister, for any situation to change, you must come to that point where you say enough is enough. Katika maisha haya kubadilisha jambo, lazima ufike mahali useme kufika sasa nimechoka, na ukichoka na jambo, hapo ndipo unachukuanga hatua ya kuanza kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kubadilisha jambo lolote ambalo haujachoka nalo. Lazima utumikie ndugu yako mpaka ifike mahali useme mimi ni nani? Mimi ndiye mkubwa wake. Kwa nini anatumikisha? Kwa nini ananitumatuma? It depends kutumika na ndugu yako mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It depends. Inahuzunisha sana kuomba, kuja hapa kufunga na kuomba 40 days unalialia kila siku kwa kanisani, na ukifika unaenda kubishia Zainabu akupe unga. It depends. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaumiza sana mtu anajiita mtoto wa Mungu, I am a child Yesu asifiwe sana. It pains, and if you want to change that situation, it lazima ifike at a point where you say enough is enough. Tumechoka kanisa kutumikishwa na watu wa dunia. Tunatoka hapa hatuna biashara, wengine hatuna kazi, hatuna chochote. Ulimwengu unatukodolea macho. Tunasema we don't want corruption, lakini tukienda pale nje we must give kitu kidogo ili kwamba tuachiliwe because we are slaves. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasiostahili kubarikiwa, watu wa dunia wameinuka, wako na influence, they are power. We are the children of God, we are the kingdom, but we are broke. Bwana Yesu asifiwe sana. And we are just in our comfort zones. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulio wana wa Mungu, hata wakati mwingine wanatuuliza kama mnaomba Mungu aliye hai, mbona hamna hiki, mbona hamna kile, mbona hamko hivi? Kwa sababu gani? Kwa sababu we are still slaves, we are still slaves. Bado tuko na kongwa, bado tuko na yokes of the devil, bado tuko na yokes za watu wa dunia. But when we become restless, that is when we break that yoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikwambie ya kwamba jambo lolote ambalo halijakutosha, kama haujachoka na hilo jambo, hauwezi kuchukua hatua yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. And the other thing, unless you go through pain, hauwezi ukachoka na kitu. Enda uangalie pale katika familia yenu, uangalie kitu moja ambayo haupendi. Hiyo kitu itakuaibisha. Wakati mwingine ukienda huku unaaibika. Wakati mwingine wakati unataka kujenga heshima, ile kitu inafanyika tena unarudi zero. Ukitaka tena, yaani inafika wakati unasema I am tired of this. Lazima uchoke. Useme kama ni wasichana wakiolewa wanarudi. Ila wakati unaombaomba, Baba ninaomba, hawatarudi tena. Hawatarudi. Ukimaliza 7 days of fasting, mmoja anamwaga mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia aibu, unasema haitafanyika tena, anarudi. Mkikakaa tena, ukimaliza kuomba tena, anakuja mwingine, aibu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utoke na hiyo situation, useme ya kwamba leo nafunga milango, msichana akitoka hatarudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utoke na hiyo situation ambayo inakuaibisha, hiyo ambayo unasikia inakuuma. You must go through that pain so that ufike kiwango useme enough is enough. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa katika comfortability, ukiwa katika a comfort zone, you can then take no action because there is nothing inakufinya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukija hapa mjini, lazima ukose kazi, lazima uvuke bridge, lazima utembee tembee, ukiupigwe na jua, wakati mwingine unanyeshewa. Wale wanajua wanajua. If you know, you know. Bwana Yesu asifiwe sana. Because when you go through that pain, inakuletanga mahali unasema, in this Mombasa I will rule. In this Mombasa I will build my own houses. In this Mombasa you become restless. Unaanza kusema, unaanza kufunga na kuomba, unakuja katika maombi, unasema najua leo sina hata 10, najua sina 10, nakula mandondo, nakula hiki. Wakati umetoka na hiyo hali, that is the moment that you begin to take actions against it. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni kwamba siku za leo ukipitia a certain situation, unaenda kwa pastor, Bwana niombee, mchungaji niombee, niondolee hiki. My brother, my sister, you must go through that situation ili kwamba ufike mahali you grow restless. Useme kuanzia leo enough is enough and you draw the line. Haitafanyika tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Becoming restless. As long as you are comfortable, nothing is changing in your life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As long as things are going well, nothing is changing in your life. As long as hakuna kitu inakufinya, my brother, my sister, there is nothing, totally nothing changing in your life. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isaya akasema ya kwamba nimewaweka wachungaji, I have put watchmen ambao wamezunguka ukuta wa Israeli, ambao hawawezi wakalala, hawawezi wakawa na amani. Shida ya Wakristo siku ya leo, it is because we are sleeping over poverty, we are waking up over poverty, we are walking on poverty, we are eating poverty and we are comfortable. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ya kwamba they will not hold their peace, hawatakuwa na amani. Tuko na amani katika shida, tuko na amani katika vitu ambavyo havifai, tuko na amani katika aibu, lakini nimekuja nikwambia ya kwamba until you grow restless, mpaka utakapoponyoka, hapo ndipo utavunja ile kongwa ambalo shetani ameweka juu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapenda comfort. Watu wengine hatuombi sana kwa sababu tunajipendekeza kwa Mungu. Maana sometimes when we come to pray, we don't come to beg God. Sometimes we come to create realities. There is something that you want it to happen. Biblia inasema ya kwamba the power of death and life are in your tongue.
Amen.
Ya kwamba nguvu za kifo na uhai ziko katika kinywa chako. Kwa hivyo unaweza ukasimama ukasema hii kifo ninaiondoa, ninatamka uzima. Mahali ambapo mambo haiendi, unatamka iende. Si kwa sababu ya Mungu tu, si kuomba tu kubembeleza Mungu, but we come to say. Jana nilikuwa naongea na ndugu mwingine nikamwambia, sisi ni witches, we are also witches, witches. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mchawi akisimama mahali anasemanga kwa hii njia hakutawahi ingia gari na anafunga. Bwana Yesu asifiwe. Anasimama anasema hii shule imeendwa, wameenda shule, kameenda form 1, akaka maliza na anafunga. Na sisi ni wachawi, wali realize ya kwamba there is power in the tongue to declare. Wakisema inafanyika, lakini sisi tunasema baba, baba fanya. Hakuna mchawi anasemanga shetani na kuomba ufanye. Na ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wachawi ni wa shetani na hawasemangi shetani tunakuomba tafadhali, tunakuomba fanya hii. Mchawi akisimama anasemanga hii kanisa nimefunga na anaweka X. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mkristo hawezi kuchoka na hali ambayo anakaa na anajua ya kwamba katika ulimi wake kuna nguvu na uwezo? Biblia inasema Yesu akawaambia, all authority in heaven and on earth has been given to me, and with the same authority do I send you. And then mkatoa mapepo, mkaponya na magonjwa. Lazima Mkristo ujue ya kwamba katika ulimi wako kuna nguvu na uwezo wa kuweka na kuondoa, kufanya kila kitu. Unaweza ukasema hiki kiondoke hapa, kikue hapa. Si lazima umembeleze Mungu akifanya. You have got power. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And don't get me wrong. Saa hii polisi akija kukushika, si lazima akwambie Ruto amesema. Automatically wakati aliapishwa, he has received power and authority to take control over that territory. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna nguvu katika kinywa chako cha kuumba kile ambacho unakitaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukasema ya kwamba hata kama Yakobo alibarikiwa kwa nafasi yangu, I must arise and break that yoke. Si lazima nikae chini yake, si lazima nitawaliwe. Biblia inasema ya kwamba tumekuja kutawala. Inasema ya kwamba mtatawala, hamtatawaliwa. Kwa nini siku ya leo tunatawaliwa? Because we are in our comfort zones. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani umechoka nayo katika maisha yako? Kama hakuna, nothing will ever change. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kitu gani ambayo imekuchosha kabisa, hautaki kuiona tena kwako? Hiyo kitu lazima uiambie kuanzia leo. We, unasikia we? Kuanzia leo. Enough is enough. And when you make up your mind that this thing will not repeat itself once again, that time you take an action. Shida ingine inatukula Wakristo ni kwa sababu ya kubeba lawama, excuses, blames. Unasema ya kwamba babangu ana upendeleo, alipenda Yakobo akambariki yeye, mimi ananibebanga tu fala. Na unaenda umefura, unaenda umekasirika. Kila wakati ukiulizwa, my brother, why are you like this? Unasema, unajua na pastor wangu aniombeangi, hata nikienda yeye aniombea, anaombea wengine. Ukiulizwa kwingine, unasema unajua hata siku yangu nafasi. Ukienda kwingine, mbona huna kazi? Unajua hata mimi sijasoma. People wame pile up excuses, wame pile up reasons as to why they are the way they are. My brother, my sister, until you come to that point unasema, I take full responsibility of my life. I don't blame anybody. I am responsible for everything in my life. That moment you will take your own action and you make your own way. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ondoa lawama, ondoa watu wote umeweka kwa moyo. Mambo ya kusoma inaweza kuwa haukusomeshwa, lakini si masomo. Biblia inasema ya kwamba the battle is not to the strong. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The race is not to the swift. Inawezekana haukusoma, lakini si wenye kusoma peke yake wako na miela. Ai, kuna watu hawajui hata kusaini na wako mbele sana. So you have no reason. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema ni kwa sababu sipati yangu nafasi. My brother, hata ukiwa hapo nyuma, there is something that you can do. Kila mtu atashtuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini hauimbi? Kwa nini hauhubiri? Sijapewa nafasi. Hata kama haujapewa nafasi, mahali mbovu imewekwa, si lazima iwekwe mbele. Hata ikiwekwa nyuma, kulipuka tu italipuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo you have got no reason at all. Watu tumejiwekea sababu. Unajua sifanyangi kwa sababu hiyo sababu iondoe, na ujue sababu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You must grow restless. Lazima useme ya kwamba kwa sababu ya Sayuni sitanyamaza, kwa sababu ya Yerusalemu sitatulia. Isaya imesema hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya 62 hapo moja imesemaje? Inasema hivi: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You must come to that point useme ya kwamba hii kitu inaendelea katika familia yetu lazima iishe. Na ukisema lazima iishe, inamaanisha kwamba you will focus all your energy to that thing. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Do you know, afadhali kufocus akili yako kwa kitu moja na uikamilishe kuliko kubebana na zote na zote zikuangushe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima useme, mbona kifo kila mwaka lazima tuzike? Huu mwaka tulizika, huu mwingine tukazika. You must come to that point useme ya kwamba from this year this will not happen again. Na ukishasema hivyo, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya Sayuni sitanyamaza na kwa sababu ya Yerusalemu sitatulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujiambie kwamba as long as hii kitu inaendelea, I will never hold my peace. Sitatulia mpaka nihakikishe mwangaza umeonekana katika hii familia, mpaka nihakikishe ya kwamba nuru imeangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni excuses ngapi umejiwekea katika maisha yako siku ya leo? Sasa nikikuuliza kwamba mbona huna gari, utasemaje? Nimepanda.
Yangu hawajatoa.
Nimepanda sana. Katika kila kitu kuna sababu. Nikikuuliza mbona hujaolewa, kuna sababu. Nikikuuliza mbona hujaoa, kuna sababu. Mbona hauna gari, uko na sababu. Mbona hauna kazi, uko na sababu. And the worst thing is to say nimerogwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
My brother, my sister, hata mwaka ukianza watu wanajisemeanga mambo. This is my year, this is what. But the question is, yes, it is your year, but what have you put down that you will do that will make that change? What is it that you will do? A new thing. Kwa sababu mambo mapya huleta na njia mpya, huleta na strategies mpya. Mambo mapya hayaji na mwaka, yanakuja na kubadilika kwa tabia zako na mienendo yako na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unaomba dakika 5 mwaka uliopita, mwaka huu umepunguza mpaka 2. Mwangu ni mwaka wangu, mwaka wa 8. Sasa ndio unaisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. For any change to come, you must create it. You must take full responsibility of your life and know that there is nothing can ever change in your life unless you initiate it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia kuna opportunity ya kupatiwa. Pastor, kuna mtu alikupatia kanisa? Na sababu anafunguliwa. Mambo ni mawili, unaweza ukapatiwa ama unaweza ukajitafutia. Sijui kama naeleweka. Kuna wakati utaenda kwa watu, uende, si nilikwambia unikopeshe, unaenda unapata, my brother, hata nimetumia tu mamangu saa hii, saa hii ndio nimetuma. Utaenda kwa mwingine, ukikopa kopa watu sana wanakuzoeanga. Ukipiga tu, huyu jamani yule wa kukopa. My brother, my sister, unapodharauliwa, wakati mwingine tunachukia madharau, lakini madharau ni nzuri, maana unapodharauliwa huwa unachoka. Na pale unapochoka unasema kuanzia leo hata heri nilemavi, heri hata nitembee usiku mzima, sitakopa mtu. Na ukisema sitakopa mtu, ndipo unaanza ku take action. Unasema kwa sababu sitakopa mtu, I will do whatever I can do, ya kwamba nijitegemee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine tumedharauliwa, unaenda umekodisha nyumba na mtu, unafukuzwa. Wakati mwingine kwetu vijana, ukikodisha nyumba na kijana, unapata siku nyingine ameleta mtu. Sasa uko hapo nje anakuambia bro, sasa unajua sasa My brother, lazima upitishwe hicho ili kwamba ujue ya kwamba lazima you learn to depend on yourself. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unapata mtu ameingizwa pale, sasa hauna otherwise, unaumia. Kesho tena hata ukijiona kama ni mchezo, anamaliza wiki anakwambia bro, si wewe utafute tu mahali utulie, si utafute tu mahali utulie. My brother, the reason as why you are going through that ni kwamba uumie, kwa sababu hakuna action unaweza kutake unless uumie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu ya watu, hata pastor aliniambia siku nyingine, sababu yake ya kufungua hii kanisa, alichoka na makanisa. Ukienda huko ni upuzi, ukienda huko ni ujinga. Lazima upitishwe hapo, usikie kuumia, useme lazima nitafute kitu yangu ambayo sitashare na mtu, ambayo ni yangu mwenyewe, nipeleke vile nataka. My brother, my sister, the reason as to why unaumizwa si kwa sababu umerogwa, unaumizwa na ujue kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baraka zako ndio hizi, ulikuwa unakujia, unaambiwa zimeenda. My brother, my sister, Isaka anakuambia siku ya leo zimeenda, lakini utakapochoka lazima uchoke na hiyo situation, lazima uchoke na kukopa kopa. Wakati mwingine unalalamikia watu, ukiwakopa wanasema hawana, na ukiachana wao wanaingia pizza hii, unapata wanakunywa kasoda, unauliza sasa, si umeniambia una kitu? My brother, my sister, achana na mambo ya watu, unafanywa hivyo ndio usikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunalalamikia wachungaji, pastor aniombee, unaenda huko kwa maji, unachukua maji, haikusaidii. The reason as to why wengine wanapona na wewe hauponi ni kwa sababu Mungu anajua you can do it yourself. Are we together?
Amen.
Kuna vitu za kuponywa na kuna vitu za kujiponya. Na ile siku utaenda kuombewa na shida yako ishindikane na mwingine aende yake ipone, jua yako ni personal. Hiyo ni yako mwenyewe. You must deal with it personally. Are we together?
Amen.
Yes. Ukiona watu wengine wanasaidika na wewe hausaidiki, jua hiyo yako, you have to do it yourself. Si kitu ya kuombewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The reason as to why tunatembea wakati watu wajinga wapumbavu wanatembea kwa farasi ni kwa sababu we have not realized that we are the kings. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumejiwekea sababu na lawama kadhaa. Siku za leo unasema my background, I am from a poor background. Poor background ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Enda usikize stories of great men, watu ambao wako na influence, watu ambao they have changed the world. Listen to them, read their biographies. Just want to know hao watu walipitia nini. Utapata they began from nothing. Hakuna mtu alimpa tone hivi ka usaidizi. They began by themselves. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimekuambia sababu yetu kunyimwa baraka. Unapata Mungu, umeomba Mungu, Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe, na akupangi. Unasema umerogwa. Sio kurogwa. You must begin something. Utembee nayo, ukomae nayo ili Mungu aibariki. Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Kama hauna kazi unafanya kwa mikono yako, Mungu hata akizunguka kwako mwaka mzima akitaka kukubariki, atazunguka mwishowe ataenda, kwa sababu ana access point. Sijui kama unanielewa. Musa, kama hauna fimbo, hata Mungu akitaka kukatanisha the Red Sea, atakuuliza uko na nini? Watu wengine wanasema Bwana tengeneza njia, Bwana tengeneza njia. Ni sawa, Bwana anatengenezanga njia, lakini umeshika nini? Kama hauna fimbo utapigana nini? Hiyo bahari ya Shamu utapigana nini? Anything to change in your life, you must initiate it. Are we together?
Amen.
Hiyo kitu ambayo haujachoka nayo hautawahi kuibadilisha. Na nimekwambia hata wakati mwingine unafinywa kifedha ili kwamba ujue ya kwamba lazima uchangamke. Ukiuliza watu zile mambo walipitia na siku ya leo hawapo tena kwa hizo vitu, ndio utajua ya kwamba atakueleza vile alipopata kazi kidogo. Wakati ulikuwa unaomba dala, unaomba shilingi 10, unaandikwa kwa mama, kwa maadhi pale kwa kibandasi. Hiyo situation ulipitia ilikusukumia wakati ulipata kazi, uliitunza na ulikuwa na bidii nayo.
So imagine kama Mungu angekubariki tu, angekumwagia tu pa, angekumwagia ingine tu pa, you will become irresponsible. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao watasimama waseme kwa sababu ya Yerusalemu, kwa sababu ya Zayuni sitanyamaza, na kwa sababu ya Yerusalemu sitatulia. Hiyo kutulia kwako ndio inasababisha ulaumu watu kwa shida zako. Swali ni je, kama shida ni yako, ni vipi sababu ni ya mwingine? We, tuko pamoja. Shida ni zako. Kwa nini zimesababishwa na mwingine? Na ni zako. Wakati mwingine mtu akiniuliza wapi simu yangu, namuulizanga umeiita ya nani? Umeiita ya nani? Si yako. Sasa ni simu yako na mimi. Kama kitu ni yako, how comes you don't know where it is na ni yako? It is your responsibility to know where it is. The destiny is yours. How comes you are blaming pastors? How comes you are blaming your father? How comes you are blaming your mother? Yes, anaweza kuwa ndiye amekuroga, ni ukweli, lakini amekuroga ndio ujue kujirogoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima urogwe. Kuna mtu aliniambia unajua urogi, kurogwa, nikamwambia uzuri ni kwamba hakuna mtu hajarogwa. So hiyo ni constant. Ukijiwekea sababu hautawahi fanya chochote. Kitu ya kwanza jua ya kwamba kwa hii dunia hakuna mtu hajarogwa. Kwa hii dunia hakuna mtu hachukiwi. Kwa hii dunia zote. Kwa hivyo kama huyu anaendelea na amerogwa na mimi nimerogwa, ina maana kwamba bado naweza endelea kama yeye, kwa sababu sisi zote tumerogwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It doesn't matter where you come from. It doesn't matter who you are. What you need to know, it is to change. It is to say that enough is enough. Enough of this, enough of that. And from today, this will never happen again. I will not beg anymore. And begin to take actions. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Life is a do it yourself. And you must take full responsibility of your own life. Hiyo ni nimesema. Understand that nothing will ever change in your life until you choose to create it. When you are comfortable, it simply means that there is totally nothing happening in your life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esau alistahili baraka. Vile wewe mtoto wa Mungu, Mkristo, mrauki wa kanisa, unastahili baraka, lakini unapokuja unapata zimeenda, and there is nothing both the devil and God can do about it. Sijui kama hiyo umeelewa. Kuna baraka ambazo zimeenda, hata Mungu hawezi kufanya chochote. Isaka, wewe ndiye mwenye kubariki. Inakuwaje umebariki Yakobo na nikikujia zangu na niambia haziko tena? My brother, my sister, chance ni moja ya kupewa. Haiwezi pewa chance moja watu wawili. Kwa hivyo ukizaliwa upate chance ya kwanza ilienda, by any means lazima uelewe kwamba you have to fight for the second chance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia mtu kama Elisha kwao katika uzao wa kwao ama kutoka their bloodline, katika ukoo wa kwao hakukuwa na nabii. Lakini Biblia inasema ya kwamba Elisha akajiweka katika nafasi na akawa nabii. Kunawezekana siku ya leo ukienda United Kingdom kuna kitu inaitwa Hereditary Kingdom, ya kwamba mahali unapata kama ni queen, najua nikisema Queen Elizabeth utaelewa. Queen Elizabeth akikufa anaachia msichana wake. Huyu akikufa ama Kambaka Mwanga, wale walisoma social studies. Kambaka Mwanga 1, Kambaka Mwanga 2. Hiyo ni kitu ya kuachiwa. My brother, you have to pay no price to get it. Ni kitu hereditary, ni kitu unaachiwa. Na kitu ya kuachiwa nimekwambia, it is an opportunity given for free. But if you have missed that given opportunity, then you must create your own. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukikosa ile ya kwanza ya kupatiwa, lazima utambue ya kwamba the only remaining chance it is that which you must fight for. And you have no choice. Otherwise, relax na ngoje tu kile kitatokea kikutokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu tunangojeanga mambo yatutendekee na kuna watu tunafanyanga mambo yatendeke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
There are people who just wait for anything that happens in their life to happen, and there are other people who make things to happen. 20 years ago hakukuwa kitu inaitwa ETG. 20 years ago hakukuwa kitu inaitwa ETG. But someone sat down and decided that 10 years to come kuna kitu itakuwa inaitwa ETG. And he created that thing. And today is a reality. Ukiulizwa unashiriki wapi utasema ETG. Now, question is, kama huyo mtu angefanya hivyo, wewe ungekuwa wapi leo? Ningekuwa kwingine, wewe ungekuwa kwingine, mwingine angekuwa kwingine, hata yeye mwenyewe angekuwa kwingine. So, kama hauna nafasi ya mtu kukufanyia kitu, basi jua the only remaining chance it is you to do it. Are we together?
Amen.
Kama haujapewa kitu, jua ya kwamba wewe ndiwe utajipea. Kama umetoka katika a poor background, remember that you are the one to create a rich background. Kwa sababu wajukuu wangu hawatasema tena I am from a poor background. Ni kweli mimi nimetoka katika poor background, lakini if I want to change my life, it is me to stand and say my children will never say we are from a poor background, and you begin from there. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisema unajua sababu mimi sina kazi, sina connection, siku za leo kizazi hiki kinalia na connection. My brother, connections utafutwa. Ni wewe u create your own network. Wazazi wako, kizazi chako kitakuja kusema baba alikuwa anafanya Equity, alikuwa anafanya Shimanzi kwa kampuni fulani. Wewe unapojiingiza pale, au wengine watafuata hiyo. Ukisema mimi sifuati chochote na ulale, wote pa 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 pa, anguka hapo nyote. Hapo kwa babangu hakuwa hiki, na mimi niseme na mimi sitakuwa, huyu mwingine aseme na mimi, na mimi. Reasons. Kila mtu ako na sababu as to why they are the way they are. And from today, I want to tell you, if at all you want anything to change, ondoa hiyo sababu. Nimejiambia siku za leo, for you to change, you must put all the blame on yourself rather than anything that is external. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu it is very easy to change yourself than to change somebody else. Sijui kama unanielewa. Ni rahisi kujibadilisha kuliko kubadilisha mtu mwingine. Unaweza sema mimi Lazarus huwa ananiboa, huwa namchukia. Sasa ni ngumu sana kubadilisha hiyo chuki kwa sababu iko ndani ya mtu mwingine na huwezi ukaenda ukaing'oa. Kwa hivyo afadhali ujirekebishe wewe mwenyewe, uchukue upendo uweke ndani yako, upende Lazarus, kwa hivyo umebadilisha. Ukiweka lawama kwa shetani, there is totally nothing you can do to the devil. Hauwezi ukamtoa ulimwenguni. Hiyo ni kitu moja. Kwa hivyo ukisema shida yako ni shetani, shetani will coexist here until Jesus comes. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani siku ya mwisho ndiye atashikwa, atawekwa. Sasa all your generation, wazazi wako, mababu zako walipata shetani, wakamwacha. Wewe umempata, uende ukamwacha. Yesu asipokuja utamwacha. Kizazi chako, wajukuu wako watampata. Kwa hivyo kitu unaweza kufanya ni kujipa shughuli. Demons, you can only cast out a demon, but you cannot take. Hakuna mahali unaweza peleka demon. The same same demons that Jesus was casting out, they are the same demons we are dealing with today. The same same demons zilikuwa na akina Paulo, Petro, toka kwenda. The same same demons tunamenyana nazo siku ya leo. So there is absolutely nothing. The only thing you can do to a demon is to cast it out. Unaweza ukaiambia kwa huyu mtoto toka, utoke kabisa na iende. Ni kweli itaenda, huyo mtu atabadilika, but inaenda tu hapa, iko mtaa, inatafuta mwingine. Kwa hivyo ukitaka kubadilisha maisha yako, hata kulalamikia kitu ambayo hauwezi ukaibadilisha. Utapata mtu hana kura, hana chochote na analalamikia serikali. What will you do to change that government? Nothing. You have got no power, you have got nothing. Kwa hivyo ukiweka lawama yako kwa serikali, you will never do anything. Oh, Ruto vitu zimepanda, oh hiki. Kwa hivyo utabaki wa lawama and there is no action that you will ever take to change your own life.
Kwa sababu uko na sababu kwa nini hauko kile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wowote nasema hivi, ukiweka lawama kwa kitu ingine, ni ngumu sana kubadilisha kitu iko outside you. Siku ya leo ukisema pastor ni mbaya, it is very hard to change that man. Ukisema Ruto ni mbaya, ni ngumu sana kumbadilisha ili kwamba maisha yako ibadilike. Wakati shetani anakupa ujinga ya kufikiria someone must change for your life to change. No, you must change for your life to change. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa mapepo yanakuweka akili ya kwamba kama huyu mama angekufa, huyu mchawi wako akikufa tu, mimi nitabarikiwa.
Amen.
My brother, my sister, atakufa na utabaki hivyo hivyo. Na ndio maana wachawi wanakaa sana. Wanakaa ndio msibarikiwe, kwa sababu ushaweka sababu yako ya kutobarikiwa ni huyo mchawi. Sasa utakaua, utaua, akakufanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. You must know that any change that you want in your life is deep inside of yourself. Niliambia mtu siku nyingine, the future. Tulikuwa tunaongea naye akaniambia, sasa mimi mtu wa mjengo tunapelekana wapi, my dear sisters? Wadada oye. Mtu wa mjengo mtapelekana wapi? The future is not what you see. The future is not physical, what you see. Na future sio kesho. Future sio miaka 10 inakuja. The future of a man is from his inside. Future ya mtu iko ndani yake. Kwa hivyo ukiangalia mtu wa mjengo useme huyu mjengo sasa tutapelekana wapi? Future ya huyo mzee haiko kwa mjengo, future yake iko ndani yake. Na ndipo nakwambia hata wewe, your future is not from your outside. Your future is from your inside. And if you want that future to come, you must make it to explode. Kubadilika kwako hakuko ndani ya mtu yeyote. Kwa sababu gani? Biblia, anything that is external, you have nothing to do about it. But you can change yourself. One, you can change the way you think. It is very easy. Watu wanasema na watu wanasema Biblia zao, watu wametengeneza Biblia zao. Shetani amewaweka mawazo ya kusema ya kwamba money is evil. Na wanasema Biblia inasema pesa ni mbaya. Hakuna mahali pesa Biblia inasema pesa ni mbaya. Maskini wa mwisho anasema unajua pesa ni mbaya, inafanya watu wauane, pesa ni mbaya. The moment umefikiria pesa ni mbaya, just know automatically you will die poor. Kwa sababu shetani amekufanya kubelieve that money is evil. Biblia inasema ya kwamba the love of money is the root of all evil. What? The love of money. Kupenda pesa ndiyo chanzo cha maovu. Kwa hivyo si pesa ni mbovu, kupenda, ile kupenda. You can kill to have money. You can do malaya ndio upate pesa. That love of money, hiyo kutaka sana, tamaa mbaya ya pesa ndiyo mbaya, sio pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utapata mtu anasema hata Yesu alisema ni ngumu sana tajiri kuingia mbinguni. Enda usome Biblia. Biblia inasema nini? Ibrahimu alikuwa tajiri, Daudi alikuwa tajiri, Suleimani alikuwa tajiri. Wewe unasema usikuwe tajiri sana utamsahau Mungu. Utajiri si mbaya. Utajiri si mbaya. Actually Mungu anapenda tutajirike vibaya sana. That we have everything. Kwani Mungu mwenyewe si yeye ni tajiri? He owns everything, gold and silver and bronze and everything ni yake. Na anasema ya kwamba nitawafungulia milango, nitawaonyesha mambo makubwa. Enda usome Isaiah 45. Anasema I will give you the riches in the dark places. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tukawekwa katika akili zetu. Enda usome hiyo maandiko ya tajiri. Tajiri anazungumzwa pale. Ni tajiri mwingine baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunalaani mambo ambayo yanafaa kuwa baraka kwetu. Ukiwekwa hiyo mentality, nimekwambia ya kwamba the best thing you can do is to change yourself. First you must change your mentality. How you think. When you think money is evil, you will never get that thing that is evil. Because when you come to pray, you tell God, take everything evil out of my life. And money to you is evil, so God takes it away. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You must change your thinking. The way you think, the way you take things. Ukisema tajiri hawezi kuingia mbinguni, sasa itabidi ubaki maskini wa Mungu. Mwingine alisema maskini wa Mungu, nikamwambia sikiza, kama ni maskini wa Mungu ni huyo Mungu wako, si wangu. Mungu hana maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Au kama unasema maskini wa Mungu, maskini wa nani? Mungu anatoa wapi maskini? Wakati mwingine tunaaibisha Mungu tukisema maskini wa Mungu. Uko maskini kwa sababu ya akili zako, si kwa sababu ya Mungu. Na hiyo maskini si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The way you think, the way you act. Pastor Chris, hebu niambie vile unatia bidii, unarauka, unaenda unafanya kazi, unapata pesa, si ndio? Alafu mimi nibaki nyumbani, mimi ni mwombezi sana, napenda Mungu na nibaki maskini, nakuja ninakukopa, then ukinikataza nakwambia hii ni maskini ya Mungu. Just imagine that thing. Mungu amekubariki na mikono, amekupa neema, amesema amekupata kibali. Ukienda watakukubali. Unaenda unaomba tenda kwa sababu uko na favor, watakupatia. Uko na skills, uko na everything. Biblia inasema ya kwamba it is him who gives you power to create wealth, which means that wealth has to be created. You cannot angukia mahali. Wealth has to be created. Anything that you want in your life must be created. God will never release it. Pap, ikuangukie. You have to create it. Biblia inasema it is him who gives you power to create wealth. When God gives you favor, ukiwa na kibali, utaenda kuuza, utauza sana. Ukiwa na chochote, atabariki kazi ya mikono yako. Kama ni kuuza, kama ni kazi ya mikono, kama ni mtu kama mimi, nitakuwa na clients kama 100, watu ambao wako na pesa zao. Utaenda utafika quotation ya 500,000, atakwambia unataka kuanza lini? Anakuambia leta account, anakuwekea. Mwingine unapiga account nyingine ya 1 million, anakuwekea. God will give you favor. Biblia inasema ya kwamba Yesu akakuwa akiwa na favor mbele za watu na mbele za Mungu. Mungu anabariki kile uko nacho, si kile unatamani uko nacho. I have given you power to create. Ndani yako nimeweka. Biblia inasema ya kwamba and he created man in his own likeness. Akakufanya kama Mungu. Wacha nikupeleke mahali fulani pale Genesis. Biblia inasema ya kwamba when the earth was created, Biblia inasema ya kwamba earth was formless and void. Wacha nikulete. Inasema ya kwamba the earth was formless and void and there was total darkness everywhere. Hebu imagine, huyu ni Mungu ameumba, lakini hata na zaidi ya yote let there be light. Katika maisha yako there is darkness. What you need to know is not to complain. What you know is that where there is darkness, it is light that is needed, not a man. So you declare, in my life, let there be light. Biblia inasema we are created in the image and in the likeness of God. What God does, it is what we can also do. If God looks at darkness and says, let there be light, it means that whenever you are in darkness, you are only to say, let there be light, and light comes. Unasema the reason as to why niko katika hii hali ni kwa sababu sina chochote, sina capital. Nimekuja nikwambie, Mungu alipoumba ulimwengu ulikuwa mtupu, ulikuwa hauna chochote, lakini akaanza kutangaza, akasema let there be this, ikakuwa. Akasema let there be vegetables, zikatoka. Akasema let there be rivers, zikatoka. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa hivyo unaweza ukasimama ukasema in my family there is no peace, I speak peace. In my family there is poverty, I cast it out. In my hiyo kama uelewi ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema aliumba kwa kinywa chake. Kitu Mungu aliumba kwa mikono yake ni mwanadamu peke yake. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kama in your life there is totally darkness and totally nothing, your life is formless and void, there is still an opportunity. You can create that reality. You can say, let there be this in my life, and it comes to pass. The Bible says, and when he declared, it happened, and he looked and he says, wow, wow, this is good. My brother, my sister, as much as you are restless, whenever you become restless, utakapochoka na yale maisha unaishi, utasimama useme, this will never happen again. I want peace in my life. I want peace in my life. I want this in my life. I want this and that. You declare it and it shall spring forth, and you will say, wow, it is good. Bwana Yesu asifiwe. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu ili kwamba kila Mungu anaweza kufanya. By the way, we are on earth to represent God. So what God wants to do on earth, it is us to do it. Kwa hivyo unaposimama, umesimama kwa nafasi ya Mungu. Unaposimama, kama Mungu angekuwa hapa, angesema nini? Angesema be healed in the name of Jesus. Kwa hivyo hautaanza kusema baba, baba, ponya haka, ponya haka. Uko pale.
Uponye. Jesus said, go heal the sick, raise the dead, cleanse the lepers. So nikisimama hapa na kuko na leper, what I should say, I know who has sent me, so I should say, be cleansed, be healed, raise up, rise up, because I know who I am. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko katika hiyo hali kwa sababu haujachoka. Na utakapochoka, you will take action. Na nimekwambia ukitaka kubadilisha chochote, know that you are the solution to your problem, not anybody else. Na wakati utatamani kubadilisha kitu iko nje ili maisha yako ibadilike, you will remain the same forever. Kwa sababu kitu moja hauwezi nibadilisha. Mimi hivi, vile nahubiri, vile naongea, kunibadilisha ni ngumu. Sasa imagine mimi ndiye kikwazo chako. Na sitokagi ETG, siendagi popote, na kila siku niko mbele. Sasa what will you do? It means you must come up with a new strategy to deal with me that will give you peace and prosper in my presence. You must come up with a new idea that you can just coexist with something that is a nuisance to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika ulimwengu muovu, watu wanatenda dhambi, lakini bado we can survive there. We have come up with a strategy. Kama ni ukiona kitu baya hautaangalia. Kama ni TikTok, you will decide what you will watch. Ukienda YouTube, you will decide what you will watch. Ina maana kwamba you will not focus on the evil, you will focus on the good. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukisema ubadilishe, hebu imagine saa hii uambie sasa nataka kubadilisha YouTube. Utatumia energy gani? Leo kwa sababu uovu umeongezeka, nataka kubadilisha TikTok. No. What you need to do is to badilisha your TikTok account ielekee kwa njia nzuri. Ukifungua hivi Mwamhubiri, ukifungua hivi Gloria Muliro, ukifungua hivi Solomon. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiamua ya kwamba utabadilisha vitu zingine ili kwamba maisha yako yabadilike, hautawahi badilika. Not that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You must make up your mind ya kwamba hautatulia mpaka Yerusalemu. Just mark that. Doing ama praying until that thing happens. I will not hold my peace. Inasema ya kwamba hao watu nimewaweka kuwa walinzi, hawatatulia mpaka Yerusalemu itakaposimama. My brother, my sister, unapoanza vita, ingia vita na useme ya kwamba sitanyamaza na sitatulia mpaka hiki kitu kitakapofanyika hivi na vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I will not hold my peace until Jerusalem is established. For you to change your life, you must change yourself, not anybody else. Kuinuka haizuiliwi na chochote. Hata ukiwa kanisani mahali kama hapa, unaweza ukainuliwa ukaenda kwa mataifa na ukaacha hata hao wahubiri wako hapa, ukaacha hata pastor, ukaacha kila mtu. There is nobody. Unajua sisi wote tuko hapa, hakuna mtu yuko hapa. So inamaanisha ukitaka kwenda juu unaweza enda. Sisi wote tunagaragara hapa. Ukitaka kwenda juu, nobody will prevent you. Nobody will resist you. So usijizuie in the name of sipati yangu nafasi, sina chance ya kuinuka. Na nimekwambia kitu ya mwisho, there are two chances. One is freely given. Na ukikosa ya kwanza usikufe moyo. Sasa ile imebaki ni ya kupigania. Ng'ang'ana na hiyo ya kupigania. Ukipigana vita vizuri, Paulo anasema nimemaliza mwendo, nimekimbia vizuri. Ukikimbia vizuri utapata thawabu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako.